Karibu Tuzo Online.
Lakini kwa levo zao na kiwango chao ni sawa, kwa sababu hawa ni wadogo kwa wadogo. Sisi tunakutana na wakubwa wenzetu. Hawa wadogo ni wadogo. Marumo ana historia gani? Marumo ana historia yote. Marumo na Yanga sawa. Simba ni timu kubwa, ndio maana inacheza mashindano makubwa, inatoka na watu wakubwa.
Kwa hivyo Marumo ni wadogo.
Hawa bado ni wadogo.
Yaani Yanga wameanza haya kuanzia mwanzo mpaka fainali.
Wadogo wana historia gani?
Simba nyewe mnafanya ndio makubwa. Kila mwaka zaidi ya miaka 5 mnaishia robo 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 robo.
Haya sio mashindano makubwa, haya ni mashindano madogo ya watu wadogo.
Ni makubwa. Sikia, Yanga juzi wamekula milioni 40. Leo wamelipa tena milioni 40. Sasa muone maajabu. Sasa hivi tunaongoja Ikulu kule. Kesho tunaongoja Ikulu.
Hamna kitu. Yaani huku ukichukua fainali sawa sawa kule robo fainali.
Nakwambiaje? Simba Mo amefilisika. Simba ana Mo sasa hivi ana kitu.
Hamna kitu, mimi nakwambia.
Tafuteni wawekezaji wengine. Kuna JSM, kuna JSM mwanamume.
Haya hapa.
JSM mwanamume.
Sikia, haya hapa mimi hata
Alafu ukiangalia Mo kila siku analalamika. Nimetoa bilioni 1, nimetoa bilioni 20. Lakini ushasikia Mo anasema? Ushasikia wewe?
tulia basi.
Ushasikia JSM anasema? Lakini Mo kila siku analalamika kwenye vyombo vya habari. Nimetoa bilioni 10.
Tulia basi, unaongea zamu kwa zamu wewe.
Ya nini? Cheza mpira.
Haya hapa mashindano haya hapa, hata kama ikitokea amechukua kombe, mimi bado yani kwangu naona kama amefeli tu. Hata ukichukua kombe, haya mashindano madogo, kama wewe klabu bingwa, wewe si bingwa. Sikiliza, ngoja kwanza. Wewe bingwa wa nchi, nenda kashindane na mabingwa, sio shindana na hao watu wa chini.
Wewe, tulia, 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 tulia.
Jamani, penye heshima
Hakuna kombe,
Kama wewe bingwa, kashindane na
tupape heshima jamani.
hakuna kombe
mabingwa.
Penye heshima patolewe heshima.
la mabingwa.
Bado hamna kitu.
Nitajie timu yoyote kubwa ambayo imewahi kuchukua kombe la mabingwa.
Penye heshima paonekane kuna heshima yake.
Haya mashindano ya wadogo, kama wewe
Nitajie.
Penye heshima paonekane pana heshima.
bingwa kashindane na mabingwa, mbona kwa mabingwa wenzako unatoka?
Wewe, nitajie timu yoyote unajua duniani kubwa ambayo imewahi kuchukua kombe kama hili. Nitajie.
Penye heshima paonekane pana heshima.
Taja kombe.
Hata akianza Mwakalebela.
Wewe ni mwaka robo.
Jamani, penye heshima paheshimike. Sio kwamba tunaenda kule.
Robo, umeelewa?
Sio kwamba tunaenda kule tunadharaulika, tunadharaulika nchi yetu.
Huyu maisha yake kwenda dukani ni mwaka robo. Sisi ni akina mwafainali.
Nchi yetu ishaleta dharau sana, tushailetea dharau nchi yetu ya Tanzania hii.
Akina mwafainali. Kombe Tanzania tunaleta.
Penye heshima paonekane pana heshima.
Kombe tunaleta. Sisi
Baba, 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 hii ndo Yanga, hii ndo Yanga. Subiri kwanza, sisi tunataka kuwaelekeza, ngoja,
tushawaambia kwamba sisi ndio wenye nchi.
sisi tunataka kuwaelekeza gemu za ugenini zinashindwaje?
Tunaleta kombe.
Sisi hatuchomi moto uwanjani, sisi tunacheza mpira. Sisi Yanga, sisi Yanga brother.
Ukiona Yanga amekuvalia jezi nyeusi, ujue ni mtego. Ni mtego. Nabi, Nabi, Nabi mbinguni anaenda hata akiwa na dhambi 10,000. Mbinguni kweupe kwa ajili ya Yanga. Ametuheshimisha. Ametuheshimisha.
Unajua kabisa.
Hakuna kocha amekuja Tanzania amefika fainali kwa timu yoyote ya Tanzania. Profesa Nabi, Profesa, Profesa Nabi.
Unajua, sikiliza, penye ukweli tupate ukweli wake.
Wataleta makocha.
Penye ukweli paonekane pana ukweli.
Kocha ni mmoja Tanzania, Nabi.
Sio kwamba tunagombana maneno.
Wewe, kocha ni mmoja
Hivi ni vitu vidogo.
Pana ukweli.
Nabi.
Nani?
Kocha ni mmoja Tanzania hii, hakuna kocha.
Wewe kocha Robertinho.
Hakuna kocha.
Angekuwa Nabi kocha asingetolewa.
Robertinho, wewe ni robo finali.
Kama Nabi kocha mbona katolewa kwenye mashindano haya?
Unaitwa mwaka robo.
Kocha Robertinho, umesikia?
Unaitwa mwaka robo.
Hivi haya ni mashindano madogo ya watu wadogo.
Robertinho anaitwa mwaka robo.
Kwa sababu gani?
Umeelewa?
Kwa sababu gani mwaka robo?
Kocha, Profesa. Profesa anaitwa Profesa,
Mimi napenda sana nimjibu hilo swali lake. Ni mashindano madogo, ila mimi nilikuwa sijazaliwa na Simba alishawahi kutuonyesha live hivi kama alichokifanya leo Yanga.
anaitwa Profesa. Wewe mwaka robo darasa, wachia shughuli yetu.
Alishawahi kutuonyesha kama alichokifanya leo Yanga. Mimi napenda sana Nabi huyu Yanga.
Hamna kitu humu. Wewe umekutana na watoto wadogo, wadogo kwa wadogo.
Watoto wadogo wepi?
Yaani sawa mmecheza tu kombolela.
Nipe rekodi yao wale kwenye kombe la shirikisho.
Hamna kitu cha ajabu ambacho amefanya.
Naomba rekodi yako, naomba naijua.
Ngoja sisi ndo wakubwa, sisi ndo walimu wenu.
Naomba rekodi. Naomba rekodi ya ukubwa wako.
Wakubwa kwenye nini? Ukubwa wenu nini?
Sisi ndo walimu wenu. Mwakani tutawafundisha, tunataka tutoke hapa twende kule.
Ukubwa wenu nini? Ukubwa uko wenu uko wapi?
Ukubwa klabu bingwa.
Ukubwa uko wapi?
Wewe robo finali unatolewa, sisi tunaenda. Umewahi kuingia robo finali?
Ukubwa wenu uko wapi? Labda tunataka tuongee ukubwa wenu nini?
Miaka 24 hujawahi kwenda robo finali. Una miaka wewe hujazaliwa, Yanga hajawahi kwenda
Umechelewa.
Sijazaliwa kwa sasa hivi na miaka 27, sijui.
robo finali. Sisi tumeenda robo finali hizi nne. Wewe hujawahi kwenda.
Sasa hivi na miaka 27 sijawahi. Ila leo hii nimeshuhudia live Yanga akifanya hivyo.
Samahani. Tumewaonyesha Simba. Sisi tuliwaambia tunajipanga, chukueni kombe mara nne. Nendeni klabu bingwa, nendeni shirikisho, tunakuja. Tukija haturudi nyuma. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa engineer. Engineer ni mtu hatari. Silence killer ni mtu hatari, aliwaambia naingia robo finali, naingia nusu finali, mpaka kombe naleta Tanzania, na kombe linakuja Tanzania. Hao wengine wote kelele zao ndio makombe yao.
Mabishano yao ndio makombe yao, ndio walipoishia wakina Mwakalobo. Sisi tunaleta kombe Tanzania.
Jamani, yeye na kwa kumalizia Yanga daima.
Na mama akasema Yanga imefika hatua kubwa sana, milioni 10 haitoshi.
Asante sana mama, asante Sana.
Nawaongezea pesa. Kesho tuna milioni 50 ya mama.
Amina, amina.
Utanifuata uniulize.
Asante, asante, asante.
Milioni 50 ya mama. Simba wakina.